Jana katika dimba la Majaliwa huko mkoani Lindi ndio walikabidhiwa ubingwa wao bwana wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni mara yao ya tatu bwana wanafanikiwa kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League VPL. Na siku ya jana Simba Sports Club waliingia dimbani dhidi ya Namungo FC bwana katika dimba la Majaliwa, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana, wekundu wa Msimbazi wakifanikiwa bwana kupiga story katika dimba hilo. Lakini jana ndio uwanja huo ndio ulichaguliwa bwana kwa wekundu wa Msimbazi kukabidhiwa taji lao la VPL, huku ikiwa imesalia bwana michezo 7 kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mchezo wa mwisho Simba Sports Club wanakwenda kukutana na Polisi Tanzania katika uwanja wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo Simba mchezo wa mwisho pia atakuwa ugenini. Kwa hiyo wakaona isiwe kesi bwana, ngoja tuchukue kombe letu alafu turudi nalo Dar es Salaam bwana. Lakini shangwe limekuwa ni kubwa kwelikweli baada ya kutua pale Julius Nyerere International Airport. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa tayari wamekwisha fika kwa ajili ya kuipokea klabu yao, na ndio ubingwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha tua na taji lao bwana hapa Dar es Salaam. Lakini kuna tukio ambalo pia limetokea hapa bwana, baada ya kocha wa klabu ya Simba Sven van der Beek kusema kwamba hataki wachezaji wa klabu ya Simba wala yeye mwenyewe kocha wakae kwenye lile gari bwana la wazi bwana, wasionekane bwana. Ni moja kati ya kitu ambacho amekikataa bwana kocha wa klabu ya Simba. Na yote hii ni siku ya Jumapili, kwa sababu pia kuna mchezo wa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bado bwana kusherehekea kwa kuonekana wachezaji bwana, yeye amesema hili jambo haliko sawa bwana kwa upande wake, na wachezaji basi walikuwa hawaonekani kwenye gari ya wazi bwana. Lakini pia msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara, baada ya jana kuwashukuru mashabiki lakini pia kumshukuru Mungu bwana kwa kutoa taji hili, yeye ameendeleza bwana utani wake kwa mahasimu wenzake bwana wa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Ni moja kati ya utani wa ngumi huu kwa mashabiki na wanayanga kwa ujumla bwana. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti bwana jagi ambalo lilikuwa limetengenezwa kama kombe hivi na lilikuwa limeandikwa Vodacom Premier League Yanga bingwa 2019 2020, na hiki ndio ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Utopolo hongereni, mmestahili ndugu zangu, na sisi mwakani tutajipanga insha Allah. Bwana, hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ameizungumza Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kwenye posti ambayo inafuata ambayo ilikuwa inaonyesha wekundu Msimbazi Simba wakiwa wameshika taji hilo, na caption yake pia ilikuwa ni hii: kitu pekee kitakachowafanya wachezaji wa Uto kubeba makombe ni kuhamia Simba tu. Ukibaki huko utaona makwapa ya wenzio tu yapo juu. Bwana Haji Manara huyo. Haya, mimi sina lolote lile la kuzungumza kuhusiana na hili. Hongereni sana wekundu Msimbazi Simba. Chukua time yako kidogo kutazama bwana ubingwa wa Simba jinsi walivyoingia bwana hapa Dar es Salaam na mashabiki walivyoipokea klabu yao. Mimi naitwa Eid Mola. Asante sana kwa DSTV. Mchongo kutokea Cheza Pesa ni kwamba unaweza kushinda kuanzia shilingi milioni 7 za Kitanzania mpaka milioni 30 ndani ya dakika 2 tu, kuanzia shilingi 500 hadi shilingi 2000 bwana. Ukifanikiwa kucheza kuanzia 500 hadi 2000, basi una uwezo wa kuwa bingwa na kushinda kuanzia shilingi milioni 7 mpaka milioni 30. Cha kufanya, ingia kwenye menu yako ya malipo bwana, alafu unakwenda kwenye kulipia bili pale, alafu kwenye namba ya kampuni unaweka namba 551551, huku kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Alafu baada ya hapo unathibitisha muamala na utaweza kupokea ujumbe katika mtandao ambao unautumia kwamba pesa yako imekatwa kwa ajili ya Cheza Pesa. Alafu ndani ya dakika 2 unaweza ukafahamishwa bwana kwa njia ya SMS au ukapigiwa simu kwamba wewe ndio mshindi wa Cheza Pesa ndani ya hizo dakika 2. Hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuwa bingwa bwana. Lakini pia tuko nao DSTV kwa ukubwa zaidi. Subscribe YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago TV.
Yaani wewe unataka kuchukua wewe? Ushaelewa anachotaka.
Ongoza nini? Panda nayo kwenye kombe.